Yes, napenda kukaribisha tena tuweze kujadiliana namna kuweza kutumia mfumo wetu wa FFARS. Leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja, namna ya kuweza kuhamisha mafungu pindi unapoandaa hati ya malipo kupitia mfumo huu wa FFARS. Hii kuhamisha mafungu ni kwa wale ambao waliingia mwaka wa fedha 2018 na bakaa ya mwaka wa fedha 2017 2018, ambapo inapofika mwezi Juni 2018 tayari ni mwisho wa mwaka wa fedha kwa mwaka 2017 na mwaka 2018, inakuwa ndio mwisho ambaye mwezi Juni tarehe 30. Sasa unapofika huo mwisho wa mwezi huo, mwezi wa sita tarehe 30, haimaanishi kwamba kwenye akaunti yako panasoma zero, panakuwa na kiasi fulani cha pesa ambacho kimebakia. Sasa kile kiasi cha pesa ndio tunakuita bakaa au end balance kwa mwaka huo, ambapo kiasi cha fedha ndio kinakuwa salio anzia kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Sasa ili bakaa uweze kuitumia vizuri na kwa ufanisi kabisa na ili uweze kuisha, basi unapaswa ufahamu namna kuweza kuhamisha mafungu ili kuweza kutumia ile bakaa. Usipotumia bakaa ukaendelea kutumia hiyo bajeti mpya ambayo wameingiza sasa hivi, ambayo kuna mafungu mawili tu ya responsibility allowance pamoja na capitation grants, itakuwa ngumu sana kwenye kufanya bank reconciliation. Utafanya bank reconciliation lakini utashangaa bado kuna pesa inaonekana. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo kuweza kuangalia. Sasa moja kwa moja twende namna ya kuweza kuingiza hati ya malipo. Chagua tarehe. Hii ni ya tarehe 30 mwezi wa 8, mwezi Agosti tarehe 30. Mlipwaji ni nani? Ni huyu bwana ambaye ni supplier Thomas. Hii labda ni nini? Nauli. Labda shumu ni nauli ya kupitisha muhtasari wilayani, na kuonyesha mfano tu. Tunachagua account. Activity ya kwanza ni ya utawala. Utawala ambako kuna hicho kiasi hapo ndio kimebakia, unakichukua chote. Manake haya ni mahesabu tayari ambayo yalishapigwa. Haya ni mahesabu tayari yalikuwa yameshapigwa kwamba kiasi hicho cha fedha kinapaswa kiishe chote ili pasome sifuri hapa na bakaa iweze kuisha. Kwa hiyo unavyoiona ni 12,063, kwa hiyo ni 12,063 na senti 56. Una hadi fungu jingine hapo chini. Kwa hiyo nachagua activity ambayo inaniambia ni ya michezo. Nakuja kwenye sports. Kwenye sports na penyewe kuna hicho kiasi ambacho kinatakiwa kiishe chote.
Iko 2,936 na senti 44. Utakiwa ukijumlisha kiasi hichi na hichi itokee nauli ambayo ni 15,000. Basi baada ya hapo una create. Tayari imeshatokea 15,000. Unakuja una confirm, unaingiza check namba yako. Check namba yako ni hii hapa. Tarehe ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 8 2018. Check number in closed. Ukija hapo ukiangalia, ukija ukipreview taarifa zako kabla huja confirm, unahakiki hizo taarifa. Unakuja unaona tayari kuna haya mafungu mawili tayari. Kuna fungu la utawala hilo hapo na fungu la michezo hilo hapo. Ni jumla imetengeneza shilingi 15,000 ambayo ndio ilikuwa inatakiwa. Basi baada hapo na confirm. Basi hivyo ndivyo utakavyoweza kuhamisha mafungu yako katika mfumo wa FFARS. Sio mwingine ni yule Thomas Philipo. Ukipenda video hii unaweza kusubscribe, ukatoa comment, ukatoa maoni yako. Lengo ni kuboresha na tuweze kusaidiana mambo mbalimbali. Asante kwa kuangalia video hii na Mungu akubariki.